Ajali hiyo ilihusisha lori, gari aina ya pickup pamoja na pikipiki. Aliyefariki ni abiria wa pikipiki. Walioshuhudia ajali hiyo wamesema kuwa madereva wa magari hayo mawili walikuwa wakiendesha kwa kasi. Wakazi wa hapa Awasi wameitaka idara husika kuweka matuta katika barabara hiyo kama njia ya kuzuia ajali za mara kwa mara. Dereva huyu alijipata kazingirwa na wakazi wa Lari, wakazi waliokuwa na hasira, nusura apate kichapo. Wakazi hawa wamefunga barabara hii ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru baada ya matuta yaliyowekwa katika sehemu hii siku chache zilizopita kuchimbwa.
Tumefanya harambee mingi sana hapa kwa hii barabara. Tumepoteza watu wengi sana, wapendwa wetu, watoto na familia ya watu wazima. Harambee zenye tunashinda na hapa chini na upande mwingine ya juu. Hii barabara inatumalizia watu. Tumekuja tumepiga kelele, serikali imetusikia kilio yetu. Wamekuja wametuwekea pale bump. Na kuna mawazimu wengine hatujui wanataka dramu ngapi ya damu zimwagike hapa. Kama wameitishwa damu kwa shetani waende kwa barabara nyingine.
Matuta hayo yaliwekwa yapata mwezi mmoja uliopita baada ya wakazi kuandamana kwa madai kuwa ajali za mara kwa mara zimesababisha vifo vya wengi pamoja na majeruhi. Katika eneo jirani la Limuru na lile la Kiambaa, lalama za wafanyabiashara. Hii ni baada ya mamlaka ya barabara za kitaifa nchini Kenya kubomoa vibanda vilivyo kando kando mwa barabara ya Limuru. Waathiriwa wanadai kuwa hawakupewa ilani ya punde.
Nimehuzunika sana sana kwa sababu ambao wako hapa vijana, wasichana wetu na wamama walikuwa wanafanya biashara hapa, wameharibiwa mali ya dhamana pesa mingi sana.
Walioathiriwa ni pamoja na wafanyabiashara wa vijiji vya Ruaka, Ndenderu na Kafuko. Alex Kiarie, QTV.